Ni shule ambayo ina wanafunzi wenye mahitaji maalum na wanafunzi walioko hapa wenye mahitaji maalum ni wengi, wako 197. Na tumepita darasani tumeweza kuona kwamba kuna wanafunzi wako katika hali tofauti tofauti, wengine wana ulemavu wa akili, wengine ulemavu wa viungo, kuna wengine ambao ni viziwi na karibu aina zote za ulemavu unazipata katika shule hii. Lakini mpaka tumeshuhudia mwanafunzi ambaye ana ulemavu wa viungo na anatumia mdomo wake katika kuandika. Kwa kweli wanasema acheni Mungu aitwe Mungu. Na mwanafunzi huyo ameweza kufanya vizuri katika mitihani yake ya darasa la 4 na sasa hivi yuko darasa la 6. Kwa hiyo ningeomba sana walimu waendelee kumsaidia katika masomo yake ili aweze kusogea mbele, kwa sababu anaonekana anapenda shule, nimeona na mwandiko wake ni mzuri kabisa. Kwa hiyo niwapongeze kwa kweli walimu, kazi mnayofanya ni kazi nzuri sana. Shule kama hii mkurugenzi alipaswa kuiangalia kwa jicho la kipekee kama ni vipaumbele vyake katika sekta ya elimu. Shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum zinapaswa kupewa kipaumbele cha kwanza, kwa sababu kwanza ni shule maalum zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Na Mheshimiwa Rais kila siku anatuambia sisi watendaji wake kwamba yeye ni rais wa wanyonge. Hivi kuna wanyonge kama mtu ambaye anaandikia kwa mdomo? Unapozungumzia watu wanyonge, tumewaona watoto hali zao zile. Sasa wao ndio wakutazama kwa jicho la kipekee. Huu mradi kwa mfano wa mabweni, Wizara ya Elimu imeleta hela tangu Agosti 2018. Yaani tunaelekea mwaka wa 3 sasa. Na kawaida mabweni yanajenga ndani ya miezi 6. Sasa huu kiasi cha fedha kilichokuja ni milioni 150. Kwenye taarifa yao wanasema zinazohitajika ni milioni 30 za kuongezea. Yaani kwamba wanakusanya kidogo kidogo, kwa hiyo mpaka sasa zimebaki milioni 15 ndio jengo likamilike. Mimi nimwagize mkurugenzi ndani ya wiki moja alete hizi milioni 15, haya mabweni yakamilike, hawa watoto wapate mazingira mazuri kama ambavyo serikali yao inakusudia kwamba wasome katika mazingira ambayo ni mazingira bora. Lakini pia kwenye taarifa tumesikia kwamba kulikuwa na fedha shilingi milioni 100 ambazo zilikuwa zimekuja kwa ajili ya kuboresha mazingira ya hii shule na zikarudishwa. Nimwagize mratibu wa mradi wa Global Partnership in Education GPE ahakikishe kwamba katika mgao unaofuata hizi fedha zirudishwe. Kwa hiyo fedha ambazo atazitoa mwezi wa 3, na ahakikishe kwamba mratibu wa mradi wa GPE ahakikishe kwamba hii milioni 100 ambayo aliletewa Juni 2020 alafu akanyang'anywa ije ili iweze kuhudumiwa. Lakini la tatu, mkurugenzi atatue tatizo la madawati. Kama anavyosema hii shule inakuwa kama vile imetelekezwa. Hakuna madawati, miundombinu iko mibovu mibovu, hata fedha ambazo serikali imeleta ili ziweze kutekeleza miundombinu bado hazijatumika ipasavyo. Kwa hiyo na swala la madawati katika shule hii litatuliwe kama ambavyo Mheshimiwa Rais tayari amekwisha elekeza.
Tumepata miradi mingi sana katika wizara kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuliko wakati mwingine wowote. Lakini hiyo ni kwa sababu ya juhudi zako na uchapakazi wako na moyo wako wa upendo kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo kwa hilo ni kuchukua nafasi hii kukupongeza sana. Tunashukuru pia kwa fedha za miundombinu ambazo tumezipata kupitia TEA. Mabweni yetu tumefikia hatua tuliofikia sasa na taarifa yetu ilivyosema, ingawaje hajakamilika, lakini juhudi zinaendelea usiku na mchana, tunapambana ili kuweza kuhakikisha kwamba mabweni yale yanakamilika ili wanafunzi wale waweze kukaa katika mahali ambapo ni salama zaidi. Tutoe shukrani kwa vifaa ambavyo pia mmetuletea, wizara yako imetuletea. Tumeletewa vifaa vingi sana vya ujifunzaji na ufundishaji. Tumeletewa mashine kubwa ya kurudufisha karatasi ambayo inatusaidia katika mitihani yetu kwa iweze kuendelea vizuri.
Shule ina wanafunzi wa bweni na kutwa wapatao 480, ambapo wasichana ni 208 na wavulana ni 272. Kati ya hao wanafunzi wenye ulemavu ni 196, yaani wavulana 120 na wasichana ni 76. Miongoni mwa wanafunzi hawa wenye ulemavu wanaoishi bweni wapo jumla ya 124, wakiwemo wasichana 46, wavulana 78. Wanafunzi wenye ulemavu wanaosoma kutwa ni 72, wakiwemo wasichana 32 na wavulana 40. Mapokezi ya fedha ya mradi wa ujenzi wa choo Chenye matundu 17, matenki mawili na nguzo mbili pamoja na sehemu ya kunawia mikono. Chanzo tulipokea kutoka kwa Katibu Mkuu. Fedha zilipokelewa ni shilingi milioni 26,106,929 na senti 25. Fedha zilizotumika ni milioni 23,106,000. Fedha iliyobaki ni milioni 3,09,209 na senti 25. Itakumbukwa kuwa serikali ilitupatia fedha kiasi cha shilingi milioni 100 tarehe 25 mwezi wa 6 2020 kwa ajili ya kurekebisha miundombinu ya shule. Lakini baadaye kabla hatujaanza kutekeleza tukapewa maelekezo kwamba fedha hizo tuzihamishe kwenda Morogoro, wilaya ya Kilosa, katika shule ya msingi Msowero ili zikatekeleze mradi.